Baby Mary, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, atatupiga na historia tu namna ambavyo ameona jezi mpya za klabu ya Simba, na yeye pia ni mmoja kati ya wauzaji wa jezi za Simba. Baby Mary, mambo?
Safi, kwema.
Simu zimeita?
Simu ni nyingi. Simu ni nyingi mpaka nimeamua kuminya kwa sababu nilikuwa kwenye event hapa usikere watu wengine. Yeah.
Watu wote wanataka jezi.
Watu wanataka jezi, mwitikio ni mkubwa na wewe mwenyewe kama ulivyoona jezi zenyewe zinaridhisha, jezi zinapendeza, jezi ni nzuri. Kwa hiyo kila mmoja aliyeona kavutiwa nayo.
Mechi watu wanashangaa mechi mbili mmetoa jezi. Watano nauliza. Je, mngecheza mechi saba sio mngetoa kitu gani? Una nini la kuambia?
Nataka kuambia kwamba Simba ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inatambulika kwa Tanzania na dunia na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mashindano kama haya ya African Football League ni mashindano mageni katika Afrika lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naamini hichi kigeni kije na kitu chake kipya. Si wote kama alivyotoka kusema semaji, sikukuu yote inavaliwa nguo mpya na haya mashindano ni mapya, na sisi tukiwa kama washiriki, sio washiriki tu bali ni wafunguzi wa haya mashindano. Unafungua kwa taswira ipi? Lazima kwanza uwe na muonekano, na siku zote muonekano ndio unamvuta mtu kwamba muonekano ni mzuri na anachokifanya pia ni kizuri. Kwa hiyo naamini management ya Simba pamoja na Sandaland the only one kwa hicho walichokifanya hakijakosewa, kwa sababu hata wenyewe wanajua ni target, kwa sababu haya mashindano sio ya muda mrefu na sio ya mechi nyingi, ni ya muda mfupi, lakini pia yanahitaji jezi mpya. Wana Simba tunajitambua, kwanza tunapenda kupendeza. Kila mechi mimi napenda kuvaa jezi mpya. Kwa hiyo na hii walivyoleta jezi mpya japo za rangi mbili, lakini nimeona kwamba ni nzuri na itapendeza hata kama mechi moja ni home na nyingine ni away. Kwa hiyo mechi zote mbili tutatumia jezi zote mbili. Kwa hiyo napongeza kwa hili, wenyewe wacha waongee waseme kwamba kila mechi jezi mpya. Sisi ni kawaida yetu, timu kubwa lazima iwe na vitu vizuri, na vitu vizuri ndo kama hivi hapa.
Unbeaten mpaka sasa Simba hajapoteza mchezo wowote. Mnaenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya National Ahly, mabingwa wa Champions League msimu uliopita. Kwanza mnadhani mnaenda kukutana na ugumu wa namna gani? Na cha pili, kikosi chenu mnavyokitazama, licha watu wanasema kwamba hakivutii, hakichezi mpira mzuri.
Yeah, mimi naamini tunaenda kwanza umetoka kusema unbeaten. Unbeaten ni kwamba hatujapoteza mpaka muda huu. Na pili tunaenda kwenye African Football League tukiwa tushaingia katika Champions League group stage. Kwa hiyo tuna advantage kubwa. Kikosi chetu kipo vizuri, mimi naamini kwa hayo, japo watu wanazungumza chezi vizuri. Naamini tu ni fitness ndogo ndogo ambazo zinawekwa sawa. Maingizo mapya katika timu ni mengi, lakini pia hata wengi msimu uliopita pia tulikuwa tuna injury kadhaa. Kwa hiyo kikosi kilikuwa hakina muunganiko, lakini mpaka sasa hivi hatujapoteza mechi. Champions League tuko group stage na NBC Tanzania bara tunaongoza. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu chochote kile cha kutukatisha tamaa kwamba hii mechi tunaenda kucheza tukiwa tupo nyuma. Mimi naamini tuko mbele, timu iko vizuri, wachezaji nao wana morale kubwa. African Football League ni mashindano ambayo yanakuja kufunguliwa Tanzania. Kila mchezaji anatamani kwamba dunia na Afrika imuone ana kiwango cha aina gani. Kwa hiyo naamini performance yao, upambanaji wao utaongeza ile chachu zaidi katika mechi yetu kuwa nyepesi zaidi. Na sisi kama mashabiki, mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, kuna kitu fulani tunataka tujipange nacho, tuwe wa kitofauti pia. Nafikiri morali yetu kubwa itaenda kutoa pia hamasa kwa wachezaji hata na benchi la ufundi kwa ujumla. Na umoja wetu, mshikamano wetu, na mimi ndio utakwenda kufanya mechi hii kuwa nyepesi kwetu. Hatuikatai kwamba Al Ahly ni timu kubwa na kila idara imeweza kutuzidi. Ukizingatia ndo bingwa mtetezi wa Champions League Afrika, lakini pia ndo timu bora katika vilabu hapa Afrika. Huwezi kuiacha Al Ahly. Lakini hata Simba tunatamani kufuata nyayo zile zile kufika kama Al Ahly. Unafikaje kama Al Ahly? Lazima unapokutana naye kuna kitu fulani uonyeshe. Naamini msimu uliopita ile miwili walituchukulia Miquissone, kwa sababu pia waliona pia pale Tanzania kuna timu ya Simba na ile timu ina mchezaji kama Miquissone ambaye pia anawasumbua sana. Kwa hiyo unapokutana na mpinzani kama yule anaelewa kwamba kikosi chako japo sio akijajijenga sana kama cha kwake, lakini kuna wachezaji baadhi wana majina ya kuweza kuwapa challenge. Kwa hiyo naamini mchezo huu utakuwa na challenge pia kwao, kwa sababu pia kuna wengi wazuri pia wameingia katika kikosi na hata Miquissone naye amerudi katika Simba, lakini pia Simba inahitaji kwamba iandike na yenyewe historia katika African Football League iweze kufika hatua fulani mbele. Kwa hiyo naamini maandalizi yetu sisi kama wanachama na mashabiki, lakini pia benchi la ufundi na viongozi wetu kwa ujumla, akili yetu kubwa ni kuona katika African Football League kuna kitu fulani tunaenda kuvuna.
Mna miss Aishi Manula kwa sababu tunaona leo Ayubu, kesho Ali Salim, licha kwa mashabiki wengine kama hawana imani na Ayubu, wengine hawana imani na Ali Salim. Mna miss Aishi Manula kwenye mashindano haya?
Ya, kuna namna tuna misi, haibadilishi kwamba Tanzania one the best ni Aishi Manula, lakini kuna wengine nyuma wanafuata. Haibadilishi kwamba sio kwamba tutakosa goalkeeper, hapana. Tuna Ayubu, tuna Ali Salum, lakini pia tuna nani? Abel. Kwa hiyo naamini wote, yoyote atakayepata nafasi katika mashindano haya, tunaamini kwamba sio yeye kipa tu, ukuta wa Eriko uliokuwa nyuma vizuri utakao mfanya kipa naye aweze kuwa imara. Hatutamwachia kipa kazi peke yake. Al Ahly tunajua ni wa mipira ya aina gani, pia ni wa, naamini wanashindaga magoli mengi pia ya mipira ya kufa, wanaangalia yule kipa amekaa staili gani. Kwa hiyo naamini makipa wetu ni wazuri, mwalimu yeye ataamua katika makambi wanaenda kuanza na takriban siku hii ya leo, wataona kwamba kipa gani amemuofa kitu na anaweza kucheza katika mechi hii akaonyesha kitu. Kwa hiyo sijakata tamaa. Manula the best, Tanzania one, lakini Simba ina makipa watatu waliopo ndani ya kikosi. Yoyote atakayepangwa mimi naamini atafanya vizuri katika hii mechi.
Al Ahly mara mwisho walikuja walikutana na Uchebe. Sasa hivi wanakutana na Mr. Objective, Robertinho. Nini akizingatia Mr. Objective?
Mimi naamini cha kuzingatia kwamba ni kupata ushindi mnono wa goli kuanzia takriban 3. Al Ahly anakuja Tanzania, mara nyingi tukiweza kushinda ni goli 1, lakini mechi hii advantage yetu kubwa ni kuweza kutengeneza matokeo nyumbani. Tutakaposhinda nyumbani goli zaidi ya 3, na tutakapoenda away tutakuwa na advantage hata ya kuweza kuzuia au kufanya nini ili kusudi tusiruhusu magoli mengi au tusiruhusu goli kabisa. Kwa hiyo naamini atakachoenda kukifanya Robertinho ni kuhakikisha tunaongeza idadi ya magoli ambayo tunashindaga hapo nyuma. Yeah.
Dua yako kwa Aubin Kramo?
Dua yangu kubwa ni mchezaji ambaye natamani kumuona katika kikosi cha Simba, kwa sababu nikifuatilia taarifa zake naona ni mchezaji ambaye